Na sisi tunaitaka kwa ajili ya maendeleo ya kujenga kesho yetu na kukabidhi hilo jukumu. Simama, simama.
Niendelee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi wa dini ambao mko hapa siku ya leo, tukiongozwa na Sheikh wetu Msafiri, viongozi wote wa ngazi ya kitaifa, ngazi ya mikoa, lakini pia ngazi za wilaya zetu, ndugu wazazi wangu, wazee wangu mlio hapa, bibi zangu, lakini pia vijana wenzangu. Kwanza niseme nimefurahi sana kupata bahati ya kuungana nanyi siku hii ya leo, kwa sababu kazi kubwa ambayo mnaifanya, ukiacha changamoto ambazo umezieleza, ni kubwa sana na ina thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Hongereni sana. Kitendo cha kuwakutanisha waumini wenzangu wa dini ya Kiislamu na waumini wengine, hata Wakristo pia wako hapa, lakini pia wapo ambao pengine hawajatamani au hawajashawishika kuwa kwenye dini, wameweza kuhudhuria hapa. Na mimi ni shuhuda mzuri kwamba ni katika kipindi cha miaka 5 sasa mmeendelea kufanya hii kazi hapa. Ili nisichukue muda mwingi, nijielekeze moja kwa moja kwenye yale ambayo umeyasema. La kwanza, nakubaliana na wewe, kauli mbiu ambayo umeichagua ya kumwenzi mtume wetu, lakini pia tunajenga kesho yetu na tunaliombea taifa. Hili la kumwenzi mtume wetu ni jambo jema, ni jambo kubwa, na ndipo hapo kupitia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndipo tunapopata heri na baraka zetu, ndipo tunapopata mwisho mwema katika maisha yetu. Lakini baraka zote zinaambatana nasi kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema na la heri sana kuendelea kumuenzi na kumshukuru. Na kwa hilo tu niseme kwa kweli, niwaombe sisi sote tulio hapa tuendelee kuangaziwa na nuru ya mtume katika mioyo yetu, tuishi katika upendo, amani na mshikamano. Lakini la pili, la kuhusu tunajenga kesho yetu. Kesho inajengwa na leo iliyo bora. Shehe wangu Msafiri, kama usingeyaona hayo makundi ambayo umeyataja na tukadhani kwamba wote kwa pamoja tunaweza tukawa na kesho iliyo njema, maandalizi ya leo kuijenga kesho iliyo bora. Wakati nakuja hapo umeniambia kwamba Katambi amechelewa kidogo kwa sababu ya kanzu yake. Inaweza ikawa ni kweli, lakini ndio yale ninayoyasema, uandaaji wa kesho iliyo njema. Manake nilipaswa kabla sijaenda kwenye mikutano ya hadhara niwe nimenyoosha kanzu yangu. Na hiki unachokifanya wewe ni kulinyoosha taifa na kuwanyoosha vijana na kuandaa waumini wema wa Tanzania wema na taifa jema la kesho itakayokuwa bora, kwa sababu kazi kubwa mnaifanya leo. Kwa hiyo nakubaliana kabisa, lakini pia katika kuijenga kesho iliyo bora, wengi tunafahamu. Nimemsikia ndugu yangu Mtobi, msindikizaji mwenzangu, ambaye tunafanya kazi ya pamoja ya kisiasa na sisi tuna utani, lakini Mtobi niwaambie tu kama Sheikh Msafiri anavyofahamu kwenye historia pia naye yupo, mimi anafahamu. Huwezi kumsema Mtobi bila kumtaja Katambi, manake ndiye niliyemsimika kuwa diwani pale Ngokolo mwaka 2015. Alafu 2015 hiyo Sheikh Msafiri anafahamu nini ilitokea. Nikawa nimeenda mpaka kwenye mlango wa bunge, alafu wakafunga haraka haraka mlango. Lakini maana yake nikatanguliza yeye kwamba atangulie kwenye halmashauri Na aendelee kusimamia haki na ustawi wa wananchi wa Shinyanga kuleta maendeleo. Kazi hiyo aliifanya, lakini baadaye siku aliahirisha, haikwenda vizuri sana. Lakini sasa leo ameomba tena kazi ya kocha wake. Lakini nataka kumwambia tu, Yanga ni timu ya ushindi. Yanga oye! Lakini kuna Simba ambaye ni timu bingwa. Kwa hiyo kwenye ubingwa na ushindi inabidi Ntobi achague, lakini anajua vizuri. Na hapo wakati anafika hapa akasema kocha karibu. Kwa hiyo unajua kocha anacheza kwa mbinu na kwa mikakati. Haya tutamalizana naye yeye, lakini nakubaliana na jambo la kwamba kesho yetu iliyo bora katika familia, katika taifa, na ni nature na ni asili ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ukiangalia mimea, ukiangalia mifugo kwa maana ya wanyama, ili mfugaji awe na ng'ombe walio bora na aitwe mfugaji aendelee kuwa mfugaji, lazima aandae, awe na uhakika, ajue ng'ombe yupi wa kuchinja, yupi wa kutunza kwa ajili ya mbegu na yupi wa kumkuza. Wakulima vile vile wanajua kabisa katika msimu huu wa kilimo, ipi niandae kuwa mbegu bora, ipi niuze na kipi nibakishe na kipi nitumie kwa ajili ya familia. Lakini vivyo hivyo tunajua katika familia yoyote ya mzazi ambaye ni mwajibikaji, responsible father or mother, lazima anapoanza familia yake wakiwa wawili na baadaye wakapata neema za Mwenyezi Mungu, wakapata watoto, ni lazima mzazi awe na jukumu, baba au mama, kumkuza mtoto katika hekima, busara na maadili ya Kitanzania na maadili ya dini. Na ndiyo maana tuna madrasa. Lengo la madrasa ni kuwakuza watoto wakuwe na imani, kuwaandaa kiimani, waje kuwa watumishi bora wa imani yetu ya Kiislamu, waje kuwa raia bora, waje kuwa baba bora na mama bora. Kwa hiyo kesho yetu hii ya baba yetu Msafiri katika maulidi hii ina maana kubwa sana, na mtakubaliana nami kwamba hayo ndiyo maandalizi ya taifa lolote. Kesho yetu hii ndiyo inayoandaa kuanzia kwenye madrasa, kwenye kazi hii mnayofanya maulidi, ndipo hapo tutakuja kupata viongozi ambao wana hofu ya Mungu, wanaoweza kusimamia haki, ustawi wa wananchi, haki za binadamu na utawala bora. Katika maandalizi haya mnayoyafanya kuiandaa kesho iliyo bora, ndiyo inayowatengeneza viongozi na kuwakumbusha kwamba hata wanapopata madaraka wakumbuke utu na ubinadamu. Katika msingi wa utu na ubinadamu, lazima tujue tendo lolote, maamuzi yoyote nitakayoyafanya kama mtumishi wa serikali, kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini, maamuzi yoyote yasiende kumuumiza mwanadamu mwenzangu. Nihakikishe pia katika kutenda kwangu nitende kwa haki, nisile rushwa wala nisifanye maamuzi ya kuumiza wengine kwa upendeleo, kwa sababu mwisho wa siku wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Ipo siku tutaenda kutoa hesabu kwa Mwenyezi Mungu. Na yote haya ndiyo haya tunayasema kwamba ni maandalizi ya kesho iliyo bora zaidi. Sasa mimi nakubaliana kabisa na kauli mbiu hizi ambayo inaelezwa, na katika kuliombea taifa kwenye eneo la tatu, ninaomba bado pia hatujachelewa, tuliombee taifa letu tukiamini kwamba uongozi wowote ule unatoka kwa Mungu. Ni Mwenyezi Mungu ndio anaamua. Iwavyo vyovyote iwe, ikitokea mtu amepata mamlaka au madaraka hapa duniani, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Tumeona mataifa mangapi leo yanaparanganyika. Yapo mataifa leo hawawezi kukaa wakafanya maulidi kwa amani na utulivu namna hii. Kuna nchi juzi wameandamana, wameenda kuchoma jengo la kiongozi mkuu, waziri mkuu, mke wake wakamchomea moto ndani, lakini yeye akaokolewa na helikopta. Wameandamana, wamewaandamanisha wanasiasa barabarani, wamewavua nguo, wamewatupa mtoni, wamechoma kila kitu, rasilimali za nchi, wamechoma makanisa, misikiti na kila kitu.
Ni nani basi angetamani kuwa kama hivyo? Hao vijana waliowataja wavuta bangi na nani, ni nani ambaye atawaokoa kama sisi hatutawaona kwa upande wa serikali na taasisi zetu za dini, taasisi za elimu? Kwa hiyo wajibu wa maadili ya taifa, usalama wa nchi, amani ya nchi, tunaiandaa sisi sote na ni jukumu letu sisi sote. Ni jukumu la viongozi wa dini, ni jukumu la viongozi kwenye taasisi za elimu, ni jukumu la viongozi wa serikali, ni jukumu la familia, ni jukumu la kila mmoja wetu kama Mtanzania. Kwa mimi baba, nashukuru kwa kweli kwa haya, na nizidi kuomba kwenye maulidi hii, kwa namna utakavyofanya, endelea tuliombee taifa letu sana. Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, ni mtu mwenye moyo wa kipekee, na nataka niwahakikishie, mimi ni moja ya mashuhuda. Tunaweza tukawa na uongozi wa nchi, lakini rais ni taasisi. Rais ametajwa kwenye katiba yetu ya nchi, na katiba yetu ndio inaamua kila kitu. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa ni mgombea. Niwaambie, ni taasisi. Moja, ni kiongozi wa familia yake. Mbili, ni ndio kiongozi mkuu wa nchi. Tatu, ni amiri jeshi mkuu, na nne, ndio kiongozi wa serikali mkuu. Na katika kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu amempa wasaidizi wengi. Na katika kufanya hivyo, yeye kama mkuu wa nchi anategemea apate taarifa. Linalotokea leo Shinyanga halijui mpaka apewe taarifa na wasaidizi ambao Mwenyezi Mungu amempatia wa kikatiba au kwa yeye kuwachagua. Sehemu yake ni viongozi wa dini, vipo vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni watu wa taarifa, wapo wateule wake, wapo viongozi wengine wengi. Na nazungumza hili kwa sababu mheshimiwa hapa amezungumzia kuhusu watu kutekwa, kupotea na kadhalika. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alishawahi kulizungumzia jambo hili, hata mabaya mengine yote yanayotokea. Ni bahati mbaya sana kwa rais ninayemfahamu mimi, rais huyu ameingia madarakani, niwakumbushe kwa muda mfupi sana, ameingia madarakani kwa mpango wa Mungu, kwa sababu tulipoteza rais tuliyekuwa naye, na sio mpango wetu, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Lakini alipoingia yuko kwenye msiba, wakati huo kuna janga la korona, anakabiliana na korona huku msiba, wakati huo huo kuna miradi mikubwa ya maendeleo imeachwa nchini, lazima ikamilike. Inahitaji fedha, inahitaji muda, inahitaji uaminifu, inahitaji kuwa na nia thabiti. Akapambana mama wa watu, lakini wakati huo anaingia ghafla, alikuwa hajajiandaa kwa haya anayosema leo. Kuna yale wanaita Sheikh Msafiri, wanaita makundi, yale wanaita mitandao. Kwenye siasa mnayasikia wanaita nini? Mama watu alikuwa na nia njema, anafanya kazi kama makamu wa rais. Kwa hiyo yeye kwa uaminifu wake aliteua kila mtu na wengine aliwaacha kazini, hata watangulizi wake katika awamu zote. Wapo wanaofanya kazi na kwa kauli yake aliwahi kusema, wapo waliofanya kazi na awamu zilizopita, awamu ya tatu wamo serikalini. Wapo waliofanya kazi hata nyuma kabisa toka mfumo wa vyama vingi, wamo wanafanya kazi serikalini. Mojawapo ni baba yetu Lukuvi na wengine. Wapo wanaofanya kazi kwenye awamu ya nne wamo serikalini, aliwateua, hakubagua. Wapo waliofanya kazi na awamu ya tano hakuwateua, amewateua, wamo, hakuwabagua. Wapo ambao wamefanya kazi naye kwa awamu yake, wote makundi hayo yote amewateua kwenye mamlaka mbalimbali za serikali. Lakini katika kipindi hicho kama mkuu wa nchi mmoja, lawama zote huenda kwa mfalme jambo linapotokea baya. Lakini pia hata vita ikipiganwa vipi na askari wakuwa hodari na wakuu wa majeshi wakishinda pia vita, sifa na utukufu huenda kwa nani? Kwa mfalme. Kwa hiyo mfalme hupokea lawama na mfalme hupokea sifa na utukufu. Niwaambie ndugu zangu, na mimi ninalisema wazi, inawezekana kwenye maeneo kadhaa kosa likaitwa la rais kwa sababu ndiye mkuu wa nchi, lakini na sisi wasaidizi wake tunaweza kukawa tatizo maeneo fulani fulani, na kwa kutokufanya kazi kwetu vizuri kwa uaminifu na uadilifu na unyoofu, Na kwa maslahi yetu binafsi tunajikuta mkuu wa nchi anapata doa. Kama mimi limetokea tukio eneo langu ili alilolisema ndugu yangu hapa, kuna kijana ambaye amepotea hapa, sitamrudia jina lake. Wazazi wake, dada yake na mama yake tulishakutana nao, nikawaleta Dodoma, tukatoka bungeni, nikaondoka, tukaingia gari yetu moja, tukaenda mpaka kwa IGP. IGP akachukua hatua ya kumuita DCI, tukakaa na tukazungumza na hatua mbalimbali zilichukuliwa. Maana yake ni kwamba wameendelea kulifanyia kazi kwa jinsi ambavyo wao wamefaa. Wazazi tumeendelea kuwasiliana nao, na kama wako hapa watakuwa mashahidi. Lakini pia kuna maeneo mengine, hata yale yaliyosemwa kipindi kile na wale ndugu zetu kwenye mitandao kwamba kuna orodha ya watu kadhaa wametekwa na kupotea, yapo ambayo serikali imechukua hatua kwa namna tofauti tofauti. Wapo walio na kesi mahakamani, wapo ambao walikamatwa, wapo ambao wako rumande, wapo wengine upelelezi unaendelea, lakini wapo wengine ambao taarifa zao hazifahamiki kabisa. Lakini wapo wengine pia ambao tunaweza tukasema aidha yametendeka sio kwa maelekezo ya rais wala kiongozi yoyote, ni kiherehere cha Katambi kufanya jambo kwa kutafuta sifa au uchawa. Na kusema ukweli, na mimi huwa nasema ukweli utaniweka huru hata nihukumiwe. Sasa kama nimelifanya mimi Katambi kwa kutaka kumpendezesha kiongozi na limeenda vibaya, ni kiongozi amenituma. Sasa hapo ndio tunasema kwamba wakati mwingine tusifanyie siasa matatizo ya watu, na ndio maana shehe wangu mimi huwa nakuja misibani, na kama sipo huwa natuma katibu wangu. Mimi huwa sifanyi siasa za misibani wala sifanyi siasa za maeneo ambayo ni ya dini, kwa sababu kufanya hivyo tunatoka kwenye malengo. Tukileta siasa kwenye dini tunaharibu pia zaidi, na ndio maana shehe amesema yeye amejitenga mbali na siasa, anataka afanye kazi ya Mungu. Na sisi tukija hapa, viongozi wetu wa dini hawa waliotoka katika mikoa mingi hapa, hawa ni viongozi wetu. Na shehe, nikwambie, sisi viongozi wa kisiasa si kitu. Kwanza, muda wowote unaweza usiofisini. Cheo ni dhamana, lazima tulijue hilo. Lakini la pili, mamlaka hata uyapate vipi yana ukomo wake. Utaondoka kwa kifo, utatumbuliwa, utaondoka kwa ajali, kwa namna yoyote ile, hicho cheo hutakaa nacho maisha yote. Kwa wakati tukiwa kwenye utumishi wa umma, lazima tutende kwa haki, kwa amani na kuhakikisha amani ipo na usawa. Kwa hiyo hatuwezi kulinga hata kidogo kwa sababu ya mamlaka au madaraka ambayo wananchi ndio wametupatia. Kwa hiyo niwahakikishie kwenye swala la taifa letu, kwenye ulinzi na usalama, hakika wapo watumishi bado wema na wazuri, wenye uaminifu na uadilifu kwa taifa hili, wataendelea kusimamia haki, amani, ustawi wa wananchi na usawa, ili kuhakikisha taifa letu lienende kama vile ambavyo Mtume angetutarajia tuishi hapa duniani. Kwa baada ya kusema hayo, nikushukuru sana Shehe, niungane na wenzangu katika kutukuza na kuadhimisha siku hii maalum. Niendelee kuwaomba sana, tuliombee taifa letu, tuendelee kusimamia maadili ya vijana wetu, tusimamie maadili ya taifa. Yoyote ambaye atafanya kinyume, tuone kama ni adui wa taifa letu, kwa sababu tunatamani tuendelee kuiona amani hii, maendeleo makubwa. Na mwisho niwaambie tu, tunaenda kwenye uchaguzi, si dhambi nikiomba, niombe sana, ikitokea tunafika na Mwenyezi Mungu atatuweka tarehe 29 Oktoba, tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura, kufanya uamuzi kwa ajili ya taifa letu. Kura yako moja katika kipindi cha miaka 5, kuna nafasi moja tu ya kuamua kuhusu mwenendo wa taifa lako. Ili amani ya Mtume iendelee kutawala na nuru yake katika maisha yetu na ustawi wetu, ni kupitia ile kura unayoipiga kwa rais, na naamini itakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wako ukiwa Shinyanga ni Katambi au mbunge wa CCM, lakini pia udiwani tutanani Ntobi, tuna kazi nyingi tutampatia, ataendelea kutusubiri. Kwa hiyo naamini na tunazo sababu za kufanya hivyo, kwa sababu mmeiona Shinyanga yetu katika kipindi cha miaka 5. Ni rais huyu huyu pamoja na matatizo niliyoyasema, Baba Sheikh Msafiri, hapa tumejenga shule 10 mpya kwa miaka 5. Tumejenga zahanati 9 kwa miaka 5 mpya. Tumetengeneza stendi yetu sasa hivi inajengwa kubwa yenye bilioni 26.4. Tumejenga uwanja wetu wa ndege uliokuwa ukisimuliwa tu hapo bilioni 49. Tunajenga na umekamilika, runway, ndege inaweza kutua usiku na mchana. Tumebakiza jengo la abiria. Ina maana hata mufti wakati mwingine ukimuita hapa anakuja bila shida ya kutumia barabara yetu ya Singida. Tumeendelea kuboresha miundombinu ya mjini, mnaona maendeleo yanakuwa. Lakini pia kwenye sekta ya elimu, chuo chetu cha MUCOMS pale na chenyewe tumekiboresha ili watu wasihangaike kupeleka watoto mbali, zaidi ya bilioni 11. Tuna vyuo sasa hivi zaidi ya 4 hapa, vyuo vikuu ambavyo tunataka kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo baba, niseme kwamba chama chenye dhamira na nia njema kinaonekana. Kikubwa tu tunaomba sana wazazi wangu wote mnaotusi hapa, mtuombee sana. Sisi ni binadamu, sio Mungu, na tunawaamini nyinyi katika dua zenu mtatuwekea unyoofu, na sisi tuko tayari kupokea maelekezo na maagizo. Na rais wetu hajachangia tu kwenye misikiti, hata makanisa yote amekuwa mfano katika uchangiaji. Na kwa rekodi ya uchangiaji wa makanisa na msikiti, Dr. Samia Suluhu Hassan, sio kwa sababu namsema kwa sababu ameniteua au kwa sababu nagombea, ni rais ambaye ameongoza kwa utoaji wa michango kwa misikiti na makanisa na taasisi za dini. Ushahidi upo. Kwa ni mtu wa kumwombea. Haya tunayofanya wakati mwingine ni sisi watendaji wake kukosea, kuna adhabu anachukua kwa sababu ya wale ambao tunaenda kinyume na utaratibu wake. Lakini wahakikishie hili la mwisho ulilolisema la kuhusu kwamba tuwaachie Simba na Yanga, mimi na imani taratibu zipo, vitabu tukufu, Qur'an tukufu ipo, na maongozo na miongozo yenu, na imani ipo, siku mtakuwa sawa sawa, na sisi tunaombea kila la heri ili jambo likae vizuri. Upande wa serikali tunao wajibu kwa mujibu, kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaenda labda kinyume, tutakaa na tutakubaliana kwenye ngazi ya mamlaka ya mkoa mpaka hata taifa, na mimi nasema tutazingatia ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotoa haki ya kuabudu. Lakini haki hiyo inasema tuna haki ya kuabudu bila kuwabugdhi wengine. Kwa maana hiyo bugdha sijaiona, kama ipo basi hayo yana taratibu zake pia kuyatatua, lakini sisi kama serikali haki ya kuabudu tutaisimamia kwa wivu mkubwa, ili neema na baraka za watu wetu mweze kuendelea kuandaa raia walio wema na viongozi wema. Asante sana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Katibu, naongea mengi. Mimi la kwangu moja. Hapa unajua tuna mashehe wa mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa. Sheikh Isa Nassor Singida, tunaye mwamba mwenyewe Alhabibi Sheikh Kabeke. Huyu unamfahamu? Sasa nikutambulishe. Sheikh wa mkoa wa Simiyu. Huyu maulidi ya mwaka jana, tulikuwa na Koba, huyu unamjua? Ulinilipiaga tiketi kwenye maulidi ya mwaka juzi. Ndio nataka nimkaribishe sasa hivi, watu wamelala kidogo. Atuchangamshe alafu tuendelee. Na zawadi ziko hapa, akimaliza ndio nagawa, anaongea Sheikh Isa, lazima tusikilize mawaidha. Maana wao mnatukimbia hapa. Tuna majukumu mengi, hata sisi tunayo. Kwa hiyo tuna zawadi hapa na wewe una zawadi yako. Koba aje atuchangamshe, tukimaliza tunaingia kwenye zawadi, anaingia Sheikh Isa Nassor, anaingia Sheikh Kwezi, anaingia Sheikh Kabeke, Sheikh Kabeke anamkaribisha mgeni rasmi, tunamaliza maulidi yetu. Sawa? Karibu Sheikh.